Rejoice and be glad in it. Amen. Tumebarikiwa na shetani hawezi kuzuia. Kama kuna kikosi hakizuiliki ni cha waliokombolewa ni damu ya Yesu. Matukio yake ni ya ushindi mzito. Let us pick from where we left yesterday and then move on. Move on. And I'm sure today is going to be different because we are moving from one degree of glory to another. And we shall realize the purposes of God in our life. Kama kuna kitu nilikataa kwa maisha yangu, kama kuna kitu nilikataa ni kuona Biblia haitendi kazi kwangu. Yaani ninaziona ahadi za Mungu ndani ya Biblia na kwangu hazipo. Na kama kijana mdogo, mtoto wa pasta, nilikuwa makini sana kumsikiza baba akihubiri, na mama alikuwa muombaji wa nguvu sana. Baba aliwekeza ndani yangu roho ya ujasiri. Mama alijenga imani. Mama alijenga imani. Na katikati ya misukosuko mizito, ujasiri wa baba ungeyumba, lakini ukakamavu wa imani ya mama ungesimama imara. Sema amen. Na mama alitia bidii kuhakikisha tumempenda Yesu sisi watoto wake. Na alitulazimisha kufanya mambo ya kiroho kwa sababu alijua yatakuwa ya faida kwetu tukiwa wadogo. Na mwaka ule wa 64 tulilazimishwa saumu. Watoto wadogo tunashangaa hii mateso. Baye siku hizo kuna nago, kone, fudu. Yani na ziko hapo hapo nyumbani tu, hapo karibu tu, ni utoke tu. Matunda mengi sana. Mama amesema tunafunga, hatunywi maji na hatuli chakula, na anatulinda. Ukitoka we unaenda wapi? Ndio jisaidia hapo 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 hapo, urudi. Unashangaa dhiki hii ni ya nini? Lakini leo ninajua ilikuwa dhiki ya ufalme. Mwaka wa 67, sinakwambia ni vitu viliingia ndani yangu. Mwaka wa 67 tukalazimishwa saumu nyingine. Hii ilikuwa ya siku 3. Mama amekaa ngangari. Anasema, tunamuuliza maswali, anasema hata Ninawi walifunga hata wanyama, kwa hivyo mtafunga siku 3 bwana. Hii si ile ya kunywa maji, si ile ya umefunga na wabebana na majuisi hapa na pale. Hey. Kavu. Ilikuwa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Na Jumatatu tulikuwa tunatokeza kotini, mimi na brother yangu, kwa kesi moja mbaya. Tulichoma msitu na ukaingia shambani kwa mtu ule moto, ukachoma nyumba 3 na ukachoma shamba la mihogo na minazi michanga, na tukapelekwa kotini. Na mama akasema Mungu wetu atatupigania. Nakumbuka siku ile mimi nikienda kotini hata sijui watu huinama. Naambiwa hapo ukiingia ni uiname. Na mimi Jumatatu hiyo kesi ikaahirishwa. Kulitokea technicalities ikaahirishwa.
Tukaambiwa turudi Thursday. Kufika Thursday, prosecutor alisimama akasema, ninaomba kesi ya hawa vijana itupiliwe mbali, hakuna ushahidi wa kutosha. So nikaona kumbe kule kufunga kunazaa matokeo haya. Dada yangu alikuwa mwalimu wangu wa Sunday school, anaitwa Sofia. Alitufundisha imani. Tukiomba lolote kwa jina lake Bwana atalifanya. Akatufundisha vile Yesu anaponya. Ni mtoto mdogo. That was 1966. Tukaenda kanisani, tumetoka kanisani, tukifika tukakuta mwewe ameshika kuku wangu, the only kuku I have. Amemrarua hapa, lakini ameponyoka. Difurilwazo, hii kitu ya kuweka chakula iko wazi. Baba akasema basi huyo kuku amepona, achinjwe, atakufa bure. Mimi na dada yangu tukakataa. Tukasema hapana, tutamuombea, tumeambiwa tuombe kuku. Tukamuombea. Baba anasema achinjwe, mama akasema achana na watoto. Tukambeba, tukamweka chini ya uvungu wa kitanda. Maana nyumba zetu zamani zile tunalala na kila kitu, kuku, kama una mbuzi pia mbuzi humo. Asiyelala nyumbani ni umbwa tu. Yeah. Tukalala kuweka chini ya kitanda. Kufika asubuhi kuku amepona. So mimi nikiongea maneno sibahatishi. Nikiongea maneno sibahatishi. Ni yale Yohana anasema, yale tuliyaona, yale tuliyasikia na yale mikono yetu yaliipapasa, ndio tunawaambia ninyi. Siku hizi zimekusudiwa kwa mtu kama si watu. Hapa Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20 inasema, mwaminini Mungu mtathibitika, waamini manabii wake mtafanikiwa. Sikia nikwambie, hii kitu kuhubiri sikupenda, kwa sababu niliona state ya mapasta kuanzia baba yangu. Nikamwambia Bwana, nitakutumikia kwa njia nyingine, lakini sitaki niitwe pastor. Na walipokuwa wamening'ang'ania, wewe una kipawa, una kipawa, nikakimbia Shimbaini. Mwaka wa 79 nikaja hapa Kilifi. Nikafanya vibarua vya mjengo wa Mtomo na Wagunya hapa Kilifi. Na siku moja nikitembea kule Kasamaitha, nikaona matangazo yamewekwa, siku hizo yanawekwa kila mahali, recruitment ya AP. Nikasema hii ndio nitachukua hii, afadhali hii kuliko uhubiri. Na nikaja pale uwanjani, nakumbuka tulikuwa wengi, karibu 200 hivi, na wanataka askari 8 peke yake. Tukaambiwa tukimbie mbio pale raundi 3. Ule uwanja unanijua. Nikakimbia raundi 3, ni kama ninakufa. Mkubwa akasema hawa watu bado ni wengi, waongeze raundi nyingine 2. Tukaongeza raundi nyingine 2. Nikasema nitakufa kwa laini, sitatoka. Hiyo ndio inaitwa determination.
Ndio izaayo matokeo ya kudumu. Tukamaliza, akasema kwenda ingine moja. Ndio yale maandiko nayakumbuka yanasema, mbio si za wenye kasi na vita si vya mahodari na chakula si cha wenye akili, lakini nafasi na bahati huwapata wote. Nataka nikusaidie hivi ujue, waweza kutia bidii na usifaulu, lakini kuna kitu kimoja Mungu amewekea wote, inaitwa nafasi na bahati. Hiyo ni lazima. Ukijua hii ni bahati na kuitumia kwa uaminifu, watauliza ulipitia wapi ukafika kule. Nakwambia kweli, wokovu si kuwa duni na si kudharauliwa. Wokovu ni kufanana na Kristo. Naomba useme amen. Usijiachilie achilie hivi, hapana. Simama mahali pako kwa zamu. Kuna vitu hutavipata mpaka ufanye determination. Pana vitu vyako havitatiwa mikononi mwako mpaka wewe mwenyewe useme, I am determined, I will make it. And I say, may the Lord give you that spirit that you make it. In Jesus' name. Now, today I want to talk about family barriers. Family barriers. And we are reading from the book of Judges, chapter 6. Judges, chapter 6. Kitabu cha Waamuzi 6. Vizuizi vinavyotokana na jamii. Kila mmoja hapa ana kwao. Amen. Na kila mtu kwao kuna vitu visivyo vya kimungu. Na vitu hivyo vingine vina ability ya kukuzuia kufikia pale Mungu alikuambia utafika, kama hutaviteta. Kama hutavitambua na uvitete. Yapo maeneo ambayo lazima ujue maeneo haya ndio eneo nyeti ambazo shetani anapenda kuzitumia ili kuendeleza ajenda mbaya ya hiyo jamii. Ya kwanza, hii hali ya mtoto kuzaliwa mpaka kutolewa nje. Hapo shetani anasema huyu mtoto ajulishwe ni wa kabila hii na ni wa mbari hii. Ukifanya hiyo introduction, umemconnect na maroho hayo. Watoto hawafanyiwi sherehe nyumbani, wanaletwa mbele za Bwana. Ukusanye mashangazi, mawifi, wachawi, wengine wameshindwa ni ndoa, waje washike shike mtoto wako.
Wamwambie maneno, maana sisi tuna mizaha mizaha. Ninaambiwa hivi basi, niliambiwa hivi, nyanya wa haka katoto alikuja akamwangalia, akamshika sehemu zake nyeti, akamwambia kadude kanobeka ndani fahani. Yule kijana hako kadude hakakukua kupita hapa. Watoto usiachie wasio na Mungu, walete kwa Bwana. Introduce them to the altar. Hiyo ni eneo moja ambalo shetani anameja sana. Hilo eneo pamoja na naming, kupeana majina, mila zetu na desturi zetu. Kila kabila ina mila zake. Akizaliwa wa kiume ni baba, hata kama ni senge. Akizaliwa wa kike ni mama, hata kama anakula ugoro. Na sasa Ibrahimu rafiki ya Mungu akazaa mtoto akamwita Isaka. Na Isaka mtoto wa Ibrahimu akazaa watoto. Hakuita Ibrahimu, alimwita Yakobo na Esau. Yakobo amezaa 12, hakuzaa Isaka. Sababu gani? Kila mtoto ana sababu maalum na destiny yake. Si lazima afanane na babu. Nimegeuzwa topic yangu, sijui kwa nini. Nimegeuzwa, sijui kwa nini. Na wengi wenu mnashangaa huyu mtoto hamfuati Yesu. Ulianzia hapo. Mimi nakwambia ni mzee, lakini nikapata mtoto mimi, mke wangu akawa anazaa, naenda naye mwenyewe maternity. Nina haki. Akitoka nimshike mwenyewe, nimnenee maneno. Ndio nimwambie daktari, haya endelea. Watoto wanarogwa maternity ni midwives na nurses, wachawi. Sijui kama kwa nini naenda huko, sitaki kwenda huko, kuna kitu changu kizuri hapa. So wanaanzana na wewe tangu ukizaliwa. Mimi watoto wangu, basa watoto wangu, msichana wangu sijampeleka kwetu mabesheni kwa sababu ya itikadi zetu kule. Akiwa kazini na mke wangu, mke wehu, mke wehu. Hii nikasema haiwezekani, mtoto wangu si mke wa kila mtu. Hapana, sitaki. Hata mimi nilipiga kofi kazi. Mlume wangu, mlume wa kundu, mlume wangu. Kofi. Hapana. Usiniingize tamaa. Hapana. Wewe umeokoka lakini hiyo vitu unavienzi. Ndio maana umekwama. You still have strings. Ya pili ambayo shetani anaipenda sana ni wakati wa kuoa ama kuolewa. Zile miondoko yenu ya kichonyi, miondoko yenu ya kimijikenda, hiyo miondoko hiyo mpaka ahatswe na kuhatswa kulatsirwa mahe. Na Biblia iko wazi ya kwamba ni Yesu alitemewa mate na sikubarikiwa, ni kulaaniwa, alikuwa analaaniwa. He! Na wewe mpaka uhatswe.
Inafanywa asubuhi mapema. Inasemaje? Hivi anaanza asubuhi ya ndoa, bado atakuwa connected na sisi, tutaandama uzazi wake. Na anayefanya hivyo ni mchawi, lakini ni baba yako, ama ni mshirikina, lakini ni baba yako. Wacha niache hapo. Ya tatu ni wakati wa kufa na kuzikwa. Sisi Waparwa usiku tukiangalia huku, sisi Wakiza huwa tuangalia huku. Bwana Yesu katika Mathayo 15, nitakumbuka kifungu, aliletewa mashtaka, akaambiwa, mbone wanafunzi wako wanahalifu mapokeo ya wazee, kwa sababu hawanawi mikono wakila. Yesu akawajibu akawaambia, na ninyi mbone mwalihalifu neno la Mungu? And you make the word of God of none effect because of your tradition. Tradition will make the word of God of none effect. Bwana asifiwe. So kila muji una vitu vyake vichafu, vitu vyake vibovu. Hapo nyuma najua miji ulikuwa ukiingia saa kama hii, giza ikiingia, kwa sababu ya ibada zilizosimikwa hapo, wanawake wanaokuja hata kama ni mchana, wanaokuja wamekwenda kuchota maji, huingii na mtungi kichwani, lazima utue mlangoni, weke chini ndo ubebe usakanye. Pana miji huruhusiwi kupiga makofi usiku. Pana miji ni marufuku kupiga mbinja. Sasa sikia, kuna miji hakuwashwi tochi usiku. Na mhubiri mmoja akaenda akaambiwa hapa usiku hakuwashwi tochi, yeye akawasha tochi. Maana chumba ni hapa, chooni kule, na yeye ni wa kutoka toka usiku. Akawasha tochi. Aliporudi kulala, ameweka tochi yake hapo kando ya kitanda, ameisimamisha. Alikuja ashikwa, akasukumwa, akaangukia hiyo tochi ikamgonga hapa kidogo afe. Hakuwashwi tochi, na ni vitu vimefunga watu. Sasa hapa tunamuona Gideon, mlango wa 6, Judges chapter 6. Tunaona Gideon anapata utembezi wa kimungu. Maisha yamekwama mpaka yeye anapepeta ngano na kuificha. Maisha yamekataa. Wapendwa, kwa nini na ujasiri huu? Ninayoyaongea nimeyashinda. Yale ninaongea yalinipitia nikayashinda. Najua kulala njaa, najua kulala chini, najua kutoa mabuu yameingia kwa sababu nalala chini. Najua kukaa nyumba nzima wanaume hawana hata suruale. Suruale ni moja na ni ya wizi. So yule anaenda dukani ndiye atavaa, wengine tunakaa na matambara. That is the life. That is the life. So hii famili kwanza Ni mbari ndogo hii ya Gideoni. Pili, hiyo nyumba ni nyumba ni wadogo. Tatu, yeye ndiye wa mwisho katika jamii ndogo. Sasa nataka kuonyesha kitu. Mungu anamtokea Gideoni, anaficha ngano, anamwangalia kwa jicho la Mungu. Ninataka nisaidie mtu hapa. Desturi, traditions and family cultures introduced to that particular family by wicked elders. They bound us by their utterances and their sacrifices and their rituals. Biblia inasema hivi, Ibrahim alipokuwa anatoa zaka kwa Melkizedeki, Lawi ambaye ni mjukuu wake, Biblia inasema alikuwa viunoni mwa Ibrahimu. Nataka kitu kushika vizuri. Lawi, Yakobo hajazaliwa, Isaka hajazaliwa, Ibrahim anatoa zaka. Lakini Paulo anafunuliwa, anasema alipokuwa akifanya hivyo, Lawi alikuwa viunoni mwake. So he was part and parcel of it. Wewe yale yalifanywa ni babu yako, you are part and parcel of it. Yes, ukiokoka unakuwa kiumbe kipya. Lakini Paulo anamwambia Tito, anamwandikia barua, anamwambia hiyo kanisa na kutuma huko Krete ina wandugu, na hii ndio state yao, si wenye dhambi, kwa maana ni wa Krete, ni waongo, ni wandugu, lakini waongo, ni hayawani wabaya, ni walafi, ni wavivu. Anasema na haya maneno ninayoyaongea, nabii wa kwao amethibitisha. Sasa Yesu alikuwa ashasulubiwa? Ndio. Yesu alikuwa ashapaa mbinguni? Ndio. Lakini Wakrete wameokoka, lakini wana nini? Ni waongo. Ala. Wagalatia wanaambiwa wamelogwa. Haambii wenye dhambi, anaongelesha washirika waokofu. Haya, Wakorintho ni wazinzi, hata wanazini na bibi za baba zao. Na wakija hapa wanasema, pigeni makofi, pigeni makofi, pigeni. Watu wanaimba vizuri. Akitoka hapo ni mzinzi. Hapo unaipata hiyo? Okay. Sasa I don't know. Nilimsikia Mwarandu akiomba, Bwana, mimi natoka kwa hii mbari ya Madzine, natoka kwa hii jamii ya Dani wa Maroja, mimi si wao, na tambiko zao, ibada zao za sanamu, viapo vyao havitanihusu mimi.
Kuanzia leo mimi naingia ukoo wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na baraka zote ulizozinena kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ni zangu mimi na uzao wangu. I am beginning a generation. Naongea na mtu. Matokeo, Mwarandu ni maskini. Tukipata ujura uwili tumepata mboga na mhogo usioiva. Jua kali kama hili, mhogo umekataa kuiva, na ndicho chakula peke yake. Na Mwarandu ameomba maombi hayo. Nataka nikuambie hivi, tumekuwa ndugu watano kwa ile tumbo la mama, wale waliomjua Yesu, na sisi tumetoka kwetu, maana ni umaskini ulikimbiza huko. Famili yetu yote ni Waislamu, wanatucheka tukisikia. My uncle akiwa anafanya KPA anakuja nyumbani amebeba zawadi za Mombasa, na anapita na mlangoni kwetu, ndio njia. Na kama tradition ilivyo yetu, mtu mzima unampokea. Dada yangu Sofia akapokea mizigo ya mzee akisalimiana na ndugu yake baba. Alipotoka karibia kwake akatoka haraka kule, akaja akaambia mke wake, tukisikia weme mgeni mabofulo gangu gatsewe majesu. Majesu ni sisi. Mikate yake sipoe watu wa kuokoka. Unasikia? Ndugu yangu Charo amezaliwa 1962, amezaliwa. Kuna njaa, kumekauka, baba hayuko, ni missionary. Yule mama memgeni ndiye jirani yetu, akachukua mfuko wa unga akamwambia mama, umezaa Mtoto wa kiume anapenda kunyonya jamani, shika mfuko wa unga, pika uji angalau upate maziwa. Mzee alipokuja, unga wangu umeupeanaje? Alipigwa akahara. I am showing you how we broke the barriers. Siku moja kwa na mkutano huko nyumbani, Mwarandu akanipigia simu, akapigia kila mtu simu, akasema twendeni, sitaki nikose hata mtu mmoja. Sema sawa. Akasema na kila mtu aje na gari yake. Tukadrive hapo, gari 6 zimesimama hapo. Ukoo umekuja, kaunata pikipiki, kaunata pikipiki, ukoo mzima. Na walifanya KPA, mwingine ana masters in irrigation, masters degree. Hii si swala la kusoma, ni swala la kujijua we ni nani. Na nimekuja nikusaidie. Nasema hivi, wewe kama una nafasi na usomi hapa Pwani University, umujinga. University ilikuwa Nairobi tu, Kenyatta na Nairobi, alafu ikaenda Moi, huku tumeachwa. Sasa iko hapa mlangoni. Wewe huendi ukasoma hata evening class. You are a fool. Ongeza elimu, ongeza maarifa, lakini pamoja na hivyo mjue Mungu wa baba yako.
Sisi tuliochekwa leo, sisi tuliodharauliwa, we are the hope of that people. Nikienda kila mmoja anasikia vizuri, mzee amekuja. Mzee ni nani? Ni mimi. Lakini tulikuwa wakakamavu kukataa miungu yao, kukataa ibada zao, kukataa imani zao, kukataa matendo yao. Kwenu, kwenu, kwenu. So Gideoni anaadresiwa nini? Sababu acha nikwambie kitu. Some of the elders who were used by the devil to enter into some traditional rituals so as to put the whole family or clan in a cage and remain captive for the devil. Wazee wana spiritual mandate. Wazee wana spiritual mandate ya what they decree befell to their generation. Ndio Ezekiel anasema baba zetu walikula zabibu mbichi na meno yetu ametiwa ganzi. Hii ganzi si kwamba ulikula zabibu mbichi wewe. Hii ganzi uko nayo ni wazee walikula zabibu mbichi, na kwa maana ulikuwa viunoni mwao, meno yako ametiwa ganzi. Ndugu, kasaidika watoka mkanseli makero namba ni unyonge wangu, si dhambi tena umeibatiza, ni unyonge wangu. Ukiona skati unatoka nyute, usilole voro, usinitazame vibaya. Lazima kuna vitu tuvikabili. Alafu nikuonyeshe Wakorintho ili tusonge mbele. Tutarudi kitabu changu hicho, tutarudi hicho, lakini sasa niwekee Wakorintho. Matendo ya Mitume 17. Matendo ya Mitume 17 16. 17 16. Niwekee. Angalia, anasema Paulo alipokuwa akiwangojea huko Atheni na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu. Niwekee Kiingereza. Anaongea lugha King James Version. New King James. New King James. New King James. Now while Paul waited for them at Athens, his spirit was provoked within him when he saw the city was given over to idols. Muji, mababa wa ule muji. Ndio maana lazima tuenuke tu confront mababa wa muji wa Kilifi waliosababisha mji huu uitwe Kilifi. Ni tambiko gani? Ni agano gani? Ni ibada gani zilifanywa hata mji huu uitwe Kilifi? Kama hujui nakujulisha. Kama hujui nakujulisha. Kenya yote kaunti ngapi? 47. Ni Kilifi County peke yake yenye headquarter mbili. These are two-headed snake. Yeah. County zote Bishop Likavu na Simon Mbevi walienda wakidedicate county na kuweka plaque inayosema this county belongs to Jesus. Hapa Kingi alipinga, haikuwekwa na imepotea. So Paulo Mji umepeanwa kwa mizimu. Ndio ndivyo vilivyo hata mji wa kwenu. Baba yako alileta waganga usiku wakazika vitu. Nilienda Taita nikahubiri, akaokoka mzee mmoja tajiri sana pale Wundanyi, tajiri sana. Baadaye akakiri kwamba na vitu ving'olewe, akaenda akaonyesha pahali, sema hapa chimbeni kuna kitu, kama mkikiondoa hicho itakuwa nafuu. Kikatolewa kichwa cha kondoo, kilizikwa over 20 years ago, bado ni kizima cha dondoka damu. That is how powerful sacrifices are done to keep you under bondage. Kichwa cha kondoo kilirapiwa na shuka nyeupe kikazikwa 30 years ago. Sasa kimefukuliwa, kingali kibichi, cha dondoka damu. Niambie ninyi mlisomea chemistry, ni chemistry gani hiyo? Nasema kuna chemistry. Waafrika wana chemistry yao. So Gideon ametokewa ni malaika. Turudi kwa Gideon. Gideon ametokewa ni malaika. Alipojua ni malaika, akatengeneza sadaka akatoa. Alipotoa akaondoka, akaenda nyumbani, akaenda akalala. Bwana akamjia usiku akamwambia, hapana, haifanywi hivyo. Kwanza kavunje madhabahu ya baba yako, iangushe Ashera ya baba yako. Sinakwambia kuvunja vikwazo. Angusha ile, hii haitafanya kazi, ile ikiwepo iangushe. Waliokoka wasichana wawili pale Msabaha, wasichana wawili huko Mkunguni huko. Baba yao ni Mduruma aliyekimbia Duruma kitambo kwa ajili ya uchawi, anaruka na lungo yule mzee. Wasichana wakaokoka na wakajazwa ni roho, wasichana wadogo tu hivi, wadogo tu, wakajazwa ni roho. Mzee alikasirika, hata akajifungia chumbani anaomba polepole, mzee atasikia. Nimesema hapa kwangu sitaki hii maombi. Msichana akaondoka akaenda shambani huko kwa migomba. Siku nyingine mchana anaomba polepole, si kelele. Mzee akaja sema, bado unaomba shambani kwangu? Nimesema sitaki maombi hapa, mmenifanya mimi si mume tena. Akitaka kuruka haruki. Maombi yame take over. Na kuagiza kwa jina la Yesu, ka take over kule kwenu. So Gideoni akaambiwa utafaulu tu, kwanza bomoa ile madhabahu, alafu nijengee madhabahu kwa huu mwamba, si popote, kwa huu mwamba. Alafu chukua ng'ombe moja ichinje, toa dhabihu kwa huu mwamba. From that time. Lakini malaika alifanya hivi, ndio kitu nataka niuongeleshe. Alipomtokea Gideon, there's something I'm aiming at. Alimwambia, mtu shujaa. Sasa sikia, hapa kwa na mtu shujaa, palikuwa muoga. Unaweza kutambua kwenu nyumbani vitu vya kipepo vinavyoenziwa.
That is your home. Utakuwa tayari kuinuka katikati ya wengine, uonekane uko tofauti. One should make a deliberate decision and a choice with a lot of pain and shame following, which will eventually be rewarded by God. Family ties are very strong. Ndugu zetu wa Western, mtoto anazaliwa Kilifi hapa, maji ni mengi tayari mpaka baharini. Anapelekwa Western akanyolewe ni nyanya yake. Akuta dada hayuko kanisani na alizaa si kitambo, kumbe amepeleka mtoto afanyweje? Anyolewe. Na kila kitu cha Mungu chatetwa. Circumcision is a covenant of God. Wakikuyu wameunda mbinu yao ya kipepo tu, ya kaa nzuri, kidini kidini, kingwana kingwana, lakini ni ya pepo, kwa sababu circumcision is not related to maturity. It's a covenant. Na Mungu alisema mtoto akifika Waisraeli, akifika siku ya 8 atahiriwe. Wewe unangojea mpaka aanze kumea nywele za kikwapa ndio mutahiri, akome kuwa kihii. Wabaluya sasa hao na Wakisii wana pepo yao na Watiriki. Circumcision is a tradition, demonic thing. Na ni vitu vya kimungu, lakini ili ubakie tied in those things, you make the word of God of none effect in your life. Na leo mmenyamaza. Jamani, mupo? Hebu semeni amen kubwa. Wadada peke yake semeni amen. Wandugu semeni amen. Wandugu wana njaa. Semeni amen nyote. You can't follow God na upate faida za Mungu na huku umeshikilia tradition zenu. So lazima kuwe na disconnection. There must be a disconnection. Sikia, shetani na watu, na ikiwezekana hata wewe mwenyewe unajijua kulingana na huku ulikotoka. Shetani akikutaja anakutaja kwa kule ulikotoka. Unawaje? Msichana mmoja alisikitika ati nikimuoa mimi ni maskini. Bwana alimweka hai mpaka akaja akaniona anapeleka gari, ndio akajua kumbe ile ilikuwa ni mapito, si umaskini. Ala, unaangaliwa kwenu. Mimi namheshimu mke wangu, maana mke wangu ni Mkamba, na Wakamba wana mila si za Kiduruma. Ukichumbia msichana mpaka aje kwenu ajue kama una nini. Na mimi sikuwa na kitu, na nikampeleka, nikamwambia sasa kashamba ni haka, na sina nyumba, nimepewa haka kanyumba kama tope, nichigodi nijiandae kwa harusi, maana mimi sina nyumba. Bado utanipenda? Akasema mimi namwamini Bwana, sina shida na wewe. Wadada walinikataa, nimechoka kama choka, kwa maana wanajua mimi kutoka nilikotoka.
Waliposikia huyu dada ameamua ni muoe, walifunga na kuomba afunguliwe macho. Ndugu yake alimwambia, unaolewa ni Thomas, kiatu ni ya kupewa, shati ni ya kupewa. Siku ile ukiwa na mimba, maternity dress utatoa wapi? Kwa sababu gani nasema hivi? People know you by your background, and the devil will condemn you by the background. Yaliyo nyuma, atakuhukumu kwa yaliyo nyuma, atakudunisha kwa pale ulitoka. Na wanadamu ni wakatili. Angalia hapa, Simon ameponywa ukoma, lakini ikiitwa Simon anaitwa Simon Mkoma. Mambo ya ukoma hayaachwi. Bathsheba ameolewa ni Daudi, lakini akiitwa Bathsheba hata jina Daudi. Bathsheba mkewe Uria. Uria hakufa, hayupo, alikufa. Huyu ni bibi ya Daudi. Watu hawakubali hiyo. Abigail haitwi mke wa Daudi, mke wa Laban. Si madharau hayo. Laban alikufa, bado anaitwa mke wa Laban na anazaa na Daudi. Na wewe you are tied with the past. Ni Mungu peke yake anayekuona kule unaenda. Mungu anaona pale unaenda. Na mara nyingine hatuungani na Mungu, tukaongea tukajiongea vile Mungu anatuongea. Amemkujia Gideon, anamwambia, hey, mtu shujaa wa vita, hajapigana vita moja. In fact anajificha, lakini Mungu anaona uwezo. Niko hapa nasema, pana mtu hapa Mungu anaona uwezo. Pana mama hapa Mungu anaona uwezo. Pana kijana hapa Mungu anaona uwezo. Ndani yako Mungu anaona uwezo. Hakuoni Mgiriama, hakuoni Mjonyi, hakuoni Mwafrika, anaona uwezo. Usikubali kuwa duni, kwa sababu mbingu inakushangaa ukijiita unavyojiita. Inakushangaa kwa sababu Mungu anaona uwezo ndani yako. Mtu shujaa. I thought my brother is crazy. Kwa maana amerudi kutoka gerezani na misamiati anaiongea haileti maana. Tumekula muhogo usioiva na mboga ni nini? Pilipili ya kusaga na chumvi na limau ndio mboga. Na chai ni nini? Ni sukari tu ichome iwe nyeusi, tuweke maji tunywe, hiyo ni chai hiyo. Sumu tupu. Tukimaliza nasema njoni tumwimbie Bwana. Tunaimba nyimbo za ushindi. Anasema, ndugu zangu, nataka niwaambie, shamba yetu ni ndogo. Ukijenga jengeni vizuri, mwache mahali pa kupaki magari, maana gari langu linakuja, gari lako linakuja. Mimi namshangaa, tunalala njaa, yeye anaongea magari. Mungu haoni state yako, Anaona kule unaenda, lakini hawezi timia kama wewe hutavunja vikwazo. Anaona kule unaenda. Joeli 3:10 inasema aliye dhaifu aseme mimi nina nguvu. Useme wewe mwenyewe, usingojee watu wakuambie. Wengine wanakuona uliyeshindwa. Haleluya. Mimi nakwambia ilichukua maombi mengi kumapproach msichana wa watu, maana ni secretary, amesomea polytechnic, mwalimu wake alikuwa Dr. Likavu, amesomea polytechnic. Sasa mimi jamaa wa class 7 ambaye sijaona secondary school, ninamapproach. Hii yakawazimu. Ilichukua imani nzito ya kuona kule niendako ni hapa. Ona unakoenda na kuongee kule unaenda. Vizuizi, vikwazo si sababu ya wewe kukata tamaa. Ala, nataka nikuonyeshe kitu ambacho kimenizindua akili. Yote namtolea Yesu, nampa moyo wote, nitampenda siku zote, na mwandama kila saa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako Mwokozi natoa sasa. Joshua, nisomee Joshua 13. Yule msomaji wangu utasomea haraka kwa spidi. Joshua 13 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Hoshabala malabuli busiti rikana malababuli sandulu. Umefungua, hebu soma haraka.
Joshua 13 verse 1. The Bible says, Now Joshua was old and advanced in years. And the Lord said to him, You are old and advanced in years, and there remains very much land yet to be possessed.
Okay, underline that, very much land yet to be possessed. Endelea.
Verse 2, This is the land that yet remains, all the territory of the Philistines and all that of the Geshurites, from Sihor, which is east of Egypt, as far as the border of Ekron northward, which is counted as Canaanite. The five lords of the Philistines, the Gazites, the Ashdodites, the Ashkelonites, the Gittites, and the Ekronites, also the Avites. From the south, all the land of the Canaanites and the Mearah that belongs to the Sidonians as far as Aphek, to the border of the Amorites.
Endelea.
The land of the Gebalites and all Lebanon toward the sunrise, from Baal Gad below Mount Hermon as far as the entrance of to Hamath. All the inhabitants of the mountains from Lebanon as far as the brook Melphoth, and all the Sidonians, them I will drive out from before the children of Israel. Only divide it by lot to Israel as an inheritance, as I have commanded you. Now therefore, divide this land as an inheritance to the nine tribes,
To how many?
to the nine tribes and a half, nine tribes and a half, the tribe of Manasseh. With the other a half tribe, the Reubenite and the Gadite received their inheritance, which Moses had given them Behold the Jordan eastward.
Okay. Asante. Nataka tu sober up and tupige hesabu. Tupige hesabu. Wana wa Israeli wametoka Misri. Joshua number 1, Bwana anamwambia Joshua, wewe utasababisha watu hao warithi nchi yao. Joshua, Bwana anamtumia mpaka jua linasimama na mwezi unasimama. Katika vita vya Joshua, Mungu alimsaidia sana. Kwingine walikokuwa hawezi kufika, Mungu alipeleka wasps wakang'ata watu mpaka wakafa. Mahali kwingine, kwa sababu Mungu amesema nchi ni yenu, alinyesha mvua za mawe. Biblia inasema waliouawa ni mvua za mawe ni wengi kuliko wale waliouawa ni wana wa Israeli. Lakini katika mikakati hiyo, only 2.5 tribe got settlement. Katika mikakati hiyo, kabila mbili tu za Waisraeli na nusu ndio walipata settlement. Kabila 9 na nusu hazina urithi na wako ndani ya nchi ya ahadi. Naongea nini hapa? Washafika, hawako Misri, wako ndani ya nchi ya ahadi, lakini hawana urithi. Geukia jirani yako muulize, urithi wako ni nini wewe? Una urithi, una cha kuonyesha na wokovu wako, ama unabangaiza kama wengine, ama maisha ni kubambanya kama hawa wengine? Sasa Bwana anamwambia Joshua, wewe Joshua umezeeka na bado nchi ipo nyingi haijamilikiwa. Nimekuja hapa upate urithi. Afadhali ungesema imani yenye afya. Sikubembelezi, nakwambia tu uniamini, nimekuja hapa kukupatia urithi. Bwana asifiwe sana. Ni lazima tukashirike. Mimi huenda kwetu Duruma nikawafyolea. Sikufyoa, nikuongea ukweli. Wanapigania kashamba ka hapa na pale ukutani. Wanapigania. Mmoja ikaenda puta ameingia pale kwetu tulikuwa tukilima mahindi. Nikamwangalia na yeye anasema ni ndugu, hao wengine ni Waislamu. Nikamwambia sikia, kwa vile ndugu yangu ameenda bado mimi ndimi mkubwa hapa mahali na kuachia wewe na ukoo wako. Mimi nikikalana ni minda na minda. Mimi Khakala nina mashamba. Ile ninalima ni eka 50, ile nalima. Ile nalima. Lakini nina eka 60 nyingine mahali. Na nina eka 200 zingine mahali. Na nina eka 200 zingine mahali. Ala. Na hapa Mavueni karibu na Ezekiel nina shamba. Na hapa kabla ya kuvuka kwenda Mavueni hapa nina eka 2. Kila mahali palipo na shamba naingia nachukua. Nachukua. Mimi ni Lord. I am Lord. Manake mbinguni ninaenda, lakini dunia narithi. Ukweli. Na nimekuja hapa nikusaidie, niondoe utandu machoni pako. Ujione kama mtu shujaa. Ujikubali kama mtu shujaa. Uongee kama mtu shujaa. Utende kama mtu shujaa. Umwamini Bwana kwa mambo makubwa ambayo kwenu hayajatokea. Wewe nakuamrisha kwa jina la Yesu, uwe mtu wa kwanza kujenga ghorofa kwenu. Mimi nakuamrisha, mimi nakuamrisha uwe mtu wa kwanza kufuga ng'ombe za gredi kwenu. Mimi nimekuja Nikuamurishe wewe we mtu wa kwanza kupanda ndege kwenu. Nimekuja nikuamurishe, nimekuja nikuamurishe uwe mtu wa kwanza. Kataa kukaa kama hao, kataa kula kama hao, kataa kuvaa kama hao. Wewe umebarikiwa, wewe umebarikiwa. Vunja vizuizi vya kwenu. Amen. Mimi nikienda kwetu Duruma, utangulia sokoni. Asante, weza kuketi. Utangulia sokoni pale Malindi, nikanunua makabeji, nikanunua matomato, nikaweka kwa buti, nikanunua watermelon, nikaweka kwa buti. Nikifika pale nasimamisha, naita wale wa mama, nawapatia watermelon moja moja, kabeji moja moja, kipimo cha tomato. Ah, rerobe ukudze mwenye muzi. Zikuza. Mamba uzangamika kumrikia Muhammad kutuwa Yesu. Rero vioneni. Yeah! Naongea huko ndani. Hata kama songei na mdomo, naongea huko ndani. Kwa sababu Yesu ni kweli. Aliyosema kukuhusu si hadithi, ni kweli. Kuna mtu wa kuaminika kama Yesu. Kuna mtu wa kutegemea kama Yesu. Akisema atakubariki na kwa Yesu, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka. Akisema atakuinua, hakuna atakayezuia. So don't settle on mediocre class. Usikae kiwango cha watu wote. Usiombe maombi ya kiwango cha watu wote. Nakwambia hivi, be an extreme in everything pertaining the kingdom. You better hear this. Become an extremist in prayer, extremist in worship, extremist. Let me tell you something. Nimekwambia 1979 nilikuja hapa pale kwa Monica pale mbele pale primary school pale. Pale primary school nilikuwa nikikaa hapo. Hapo kulikuwa na mhubiri mmoja, na alikuwa kijana mahiri tu. Mimi nilikuwa mtoto mvulana, yeye alikuwa mtu mkubwa kidogo. Jamaa yule aliniprovoke. Aliniprovoke. If you are a Christian who doesn't take challenges positively, utakwama hapo. Yule jamaa saa 2, saa 3 hivi usiku akaanza kuomba. Akaomba, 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 akaomba. Nikasikia anaomba mpaka nasikia ananigusa. Na mimi huku nami nikaomba. Nikaomba, nikaomba, nikachoka, nikalala. Nilipoamka nikamsikia bado anaomba. Nilikwambia siku zile tulikuwa tukiomba lazima tupige kelele. Wa kutupenda watupende, wa kutuchukia watuchukie sawa sawa. Nikamsikia anaomba. Anaomba, anaomba. Ai, na mimi nikarudi kuomba. Nikaomba, nikaomba, nikachoka, nikalala. Nikaamka saa 8 nikamsikia bado anaomba. Ai. Sasa mimi nikaanza kulia machozi. Nasema kuomba huko si ndiko kuomba kwenye breakthrough huko. Aliomba, kulipopambazuka nikasema I must see this man. Nikaenda asubuhi, shemegi ameenda mkoroshoni kwa kazi. Nikaenda hapo nikapata mke wake anakunywa chai. Nikamwambia nimekuja kuona mhubiri. Nikaambiwa bado anaomba. Nilirudi saa 4 ndio amemaliza kuomba. Sasa Anakula akifungua kinywa. Wewe unaomba madakika mawili kama Mkatoliki. Hapa kuna shida, hapa kuna shida, hapa kuna shida, hapa kuna shida. Shida iko wapi? Iko hapa. Maombi mafupi yasiyo na impact. Why don't you become an extremist? Usitegee Ijumaa kuja kukesha. Njoo siku yako hapa. Piga dua, piga dua, piga dua mpaka majogoo ya wike. Piga dua. Wengine mnaamshwa ni muadhini, unalala paka mwisho. Allahu Akbar. Oh Yesu, asante. Asante Muhammad, asante Yesu. Be an extremist. Mambo yatatendeka ukivuka mpaka wa kibinadamu. Uvuke mpaka wa kikawaida. Jipangie standard yako ya kusema hii kitu itaniacha, hii itaenda, hii haitakaa nami. Uiombee, uombe. Nilikwambia yule msichana aliomba kukojoa, anakojoa tu. Na ni msichana mkubwa, lakini anakojoa kitandani. Bwana nusura kukojola Bwana. Niondolee kukojoa. Mara nyingine hata ni mbuzi Bwana wamekojoa, naambiwa ni mimi. Bwana nisaidie. Akapona bilharzia. Umezoea mpaka waambiwe inua mikono ndo uinue. Piga magoti ndo upige. Jiwekee standard. Amen. Imekuwa tamu lakini lazima nimalize. Lazima nimalize. So, unaona Joshua amepata shida. Sasa twende 17. Chapter 17 Joshua. Nimalizie hapa. Chapter 17 verse 14 to 18. Fanya haraka. Verse 14 to 17. Verse umepata?
Joshua 17:14.
Yes, to 18.
Then the children of Joseph spoke to Joshua, saying, Why have you given us only one lot and one share to inherit, since we are a great people, inasmuch as the Lord has blessed us until now? So Joshua answered them, If you are a great people, then go up to the forest country and clear a place for yourself there in the land of the Perizzite and the giants, since the mountains of Ephraim are too confined for you.
For yourself.
But the children of Joseph said, The mountain country is not enough for us, and all the Canaanites who dwell in the land of the valley have chariots of iron. Both those who are of Beth Shean and its town, and those who are of the valley of Jezreel. And Joshua spoke to the house of Joseph, to Ephraim and Manasseh, saying, You are a great people and have great power. You shall not have only one lot.
Okay, asante. Okay, asante. Hawa ni wana wa Yusufu. Wameenda delegation kwa Joshua. Wanatoa changamoto. Kwa nini wewe umetupatia kura moja na fungu moja? Najua ni kwa nini? Wana wa Yusufu ni wabeba double blessing. There is a prophetic word over their life by their father Israel. Israeli alimwambia Yusufu, wewe hata kama si mzaliwa wa kwanza, nakupa mbaraka wa mzaliwa wa kwanza. I give you double blessing.
Sasa shetani anateta na mbaraka, anateta na prophetic word iliyo juu yao. So wakasema hapana, hata kama Joshua amesema, si tunajijua. Mpendwa, jijue kwanza kabla hujatabiriwa. Jijue kwanza, Bwana anasema nini kuhusu maisha yako. Akasema hapana, mbone umetupatia fungu moja sisi? Sisi ni taifa kubwa la watu, sisi ni wengi, hata kama tuko watano, sisi ni wengi. Baba yetu Ibrahimu aliambiwa yeye ni baba wa mataifa, akiwa hana mtoto. Sisi ni wengi. Sema nitaongezeka. Unaongea pole pole. Sema nitaongezeka. Sema mimi ni taifa kubwa. Sema mimi ni taifa kubwa. Yoshua aliposikia malalamishi yao ni sambamba na neno la Mungu juu yao, akawaambia basi endeni huko. Kwa hiyo kamlima hako mkashekesheke kana misitu, utafyeka wenyewe. Saambia mtu msitu utafyeka mwenyewe, utafyeka mwenyewe. Akawaambia, akasema hata hapo hapatutoshi. Joshua akawaambia kule kumebaki ni kwa Wafilisti, wana magari ya vyuma, lakini kwa maana ninyi ni taifa kubwa mtawashinda. Nataka niongee na mtu hivi. Kuna mtu hapa umeangalia vitu, moyo wako umeyeyuka, kwa maana ni vigumu kwa macho haya. Umeangalia hata usiku umekosa usingizi, unaangalia kweli mimi nitaweza? Umeingia hamu ya kujiuliza, kweli mimi nitaweza? Mimi najua kitu kimoja, akisema Bwana amesema. Alifukuzwa mtu hapa karibu na, ukiwa hapo unakabili Bamburi hivi mlimani kule upande, sijui ni kwa kabila gani wale Warabai labda, Alifukuzwa ni baba yake mtu, kwa maana amekataa ubao kwa miungu, akaambiwa nenda, and is the only son in the womb of his father, his mother, and is the firstborn of the father. Baba ameoa mke mwingine na wamesilimu, ndugu akafukuzwa. Ndugu akafukuzwa, akaambiwa usije, usikae hapa, ama sivyo utakiona. Akaja akakaa Malindi kwa nyumba ya kukodisha, hana kitu, hana kitu. Siku moja, lakini ni ndugu wa maombi. Yeye kati ya wachache, yeye ndiye anapita ule mtaa unaambia una maoza. Saa 10 utampata kanisani anaomba na haachi, hata kama wengine hawaji, yeye haachi. Wewe unafuata watu, wakiacha unaacha. Wewe unaacha baraka yako wewe. Yule ndugu siku moja nikasikia, ni mwaka jana ama ni mwaka juzi, nikasikia Bwana ananipa neno, akaniambia ongea hili neno, nina mtu nataka nigeuze historia yake. Nikasema Bwana ananishuhudia, kuna muujiza mzito unaachiliwa kwa mtu hapa, kiasi cha kuwa atalia machozi ya mshangao na furaha. Isichukue muda, yule baba akafa, Muislamu. Yule ndugu akaenda azika baba yake. Baada ya mazishi akarudi Malindi, maana kule hatakiwi. Baadaye akaja wakili akasema nina mkutano na hii jamii. Wakaja wakamwacha, akasema kila mtu, hata yule wa Malindi aje. Akaenda, anashangaa ameitwa nini. Wakili akafungua will. Alipofungua will ikagawanya mashamba.
Shamba lile ile ile lile. Kuna shamba moja zaidi ya eka 100. Kama na hilo shamba nimempatia firstborn wangu Michael Mbeo. Hala, huyu aliyefukuzwa. Huyu aliyefukuzwa amepawa nini? Eka 100 unaijua ukubwa wake wewe. Nenda ukapime yenu alafu jumlishe. Alilia machozi. If he is working on his title, iitwe kwa jina lake. Niko hapa nigeuze taswira ya mtu. Kama Bwana Yesu aishivyo. Kama Bwana Yesu aishivyo. Mahali umekaa na si pako, Bwana anakupeleka mahali pako. Kazi unayoifanya na si yako, Bwana anatia mikononi kazi yako. Wale wamekalia promotion yako wanafutwa kazi ili promotion yako ije kwa kasi. Let me finish with this testimony. My daughter, her husband died on a road accident. Amekaa si miaka mingi, amezaa mtoto mmoja, ana mimba ya mtoto mwingine. Mwanaume amekufa kwa road accident. Mimi nikachukua binti yangu nikamwambia Kivyere, huyu binti yangu mimi naenda naye kwangu. Nikamwambia akitaka kuja kwangu mwache. Sikusema naenda naye, wala sikumshawishi. Mwambie ukitaka kaa huko Homa Bay. Akaja nyumbani, nimerudisha university. Mwambia soma mwanangu, soma, waume bado wapo, soma, ongeza elimu. Ukienda huko unaenda na degree yako, utaheshimiwa. Yule baba kule akachukua ile kesi, akaomiti jina la binti yangu ambaye ndiye main beneficiary. Kesi ikaendelea. Wakili wa kwanza akasema mleteni huyu mama. Kashindikana, wakili akaikataa. Wakili wa pili ni mama ameokoka, akaishika huyu msichana, huyu mama yuko wapi? Haonekani. Mungu naye, Mungu naye, si mambo imetokea hivi sasa. Yule msichana anaenda Homa Bay, ile kesi tumemjua wakili na ameokoka. Anasema nimepiga kesi bila kulipwa hata shilingi, because I was feeling for this woman. I was feeling for this woman. Kama hatapata milioni 10 basi ni bahati mbaya, lakini tunatarajia zisipungue hapo. Zisipungue hapo. Maisha yanageuka, hayageuki. Mimi nasema hakuna maisha lazima yageuke. Mimi nasema hutaishi kwa mshahara, utaishi kwa nyongeza, kwa sababu mshahara wako ni kidogo. Bwana ataleta marupurupu. Bwana ataleta marupurupu. Historia yako itaongewa kwenu. Naongea hivi kama yangu inaongewa. Nilienda na gari, wakaja kijiji kisima kuangalia ni nani? Ni Thomas. Ni Thomas. Siye. Ni kama ndiye. Wewe utaenda kwenu, hata chifu aulize, nimeona gari hapo, ni ya nani? Mimi nakunenea, afadhali upokee kwa jina la Yesu. Mbinguni tunaenda, duniani tunamiliki. Hebu sema nami, mbinguni, duniani. Yes. Hapa si kwetu, lakini tunamiliki mpaka Yesu atuchukue ama sisi twende zetu. Kwa hivyo hatuna haraka ya kwenda, tunaishi full span of life hapa, na hatutaishi kanyumba kale kajiko la makaa kuwasha moto hivi. Maisha itabadilika, itakuwa unafinya button pa Moto unatoka, vitu vinaiva. Ala, na yanena na yakupate wewe na uzao wako, na yanena na yatukie vikwazo vilivyo mbele yako, uviangushe kwa nguvu. Pokea mafuta ya kuangusha vizuizi, milima iyeyuke mbele zako, giants waanguke mbele zako. Hatuwezi kudunishwa. Si masuala ya kisomo, ni masuala ya kujijua si ni nani. Maana wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kufanya mambo makubwa. Mwambie Bwana, nikujue vizuri, nijulishe vizuri, ili nijue jinsi ya kubehave. Huwezi kuwa ndugu kanisani umejitoa mhanga na wewe ni wa kubambanya maisha, maisha ya kubambanya. Nitaondoka nayo mimi Jumapili hapa na kuachia mbaraka, na kuachia nafasi, na kuachia mafanikio, na kuachia kuinuliwa, na kuachia kuongezeka, na kuachia uponyaji, na kuachia.